Sisi kama viongozi wa kule juu tukiwa katika serikali tunataka kuhakikisha wewe mkaaji wa Lafey unajivunia kuwa Mkenya kama mkaaji wa Nairobi au kwingine, kwa sababu sisi zote ni jamii moja. Leo hii tukiwa hapa, mimi ni kuambia tu watu wetu, kwanza tuungane, pili tukuwe na amani, tatu wale hamna vipande, mumeona tumefika hapa na nawashukuru ofisi ya Interior kwa kuleta kuandikisha vipande kwa wananchi. Nawashukuru watu wa IEBC kwa kuleta waandikishaji wa wapiga kura kwa wananchi, ili kama wewe huna kipande uchukue, kama hujaandikisha kura uandikishe. Ikifika 2027 tunawaomba na kuwarai, sisi kama nchi tumekuwa na marais wanne na nyinyi wenyewe mnaona tofauti. Viongozi wenu wamesema kwamba leo ndio mnaona kwamba utamu wa serikali unaweza kufika hapa kwenu, na hii utamu wa serikali lazima ulindwe, hii utamu wa serikali lazima uzingirwe, hii utamu wa serikali lazima uzungumziwe. Ndio tunawaomba ikifika 2027 tarehe 10 mwezi wa 8, kila mtu akiamuka anasema Ruto Markale, Ruto, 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 two term. Hiyo ndiyo wimbo tumeimba kutoka kila mahali. Ukienda Western kwetu wanasema two term, ukienda Mombasa wanasema two term, ukienda Rift Valley wanasema two term, ukienda Turkana wanasema two term. Ukifika hapa mnasemaje? Mnasemaje?